Changamoto kubwa, wafugaji wengi wa kwetu hawafugi kibiashara. Yaani anafuga kama namna ya kuweka akiba yake yeye.
Basi
Kwamba mfano wewe mkulima unafuga pia. Sawa. Unalima mahindi, ukishavuna mahindi unauza, hela unaenda kununua ng'ombe unaweka. Kwamba siku nikiwa na shida nikitaka ada ya shule, nauza ng'ombe mmoja, nauza mbuzi wawili napata ada.
nauza.
Sababu kama nilikuwa nafuga kibiashara ndio anafuga, afu baadaye ikifika umri fulani unavuna. Kwamba unaenda unauza. Lakini sasa wengi hawako hivyo. Ndio wale uta mwingine baada ya ukame mkubwa ng'ombe amezofika ndio anaamua kuuza. Sasa utakuta ng'ombe sio bora tena, anauza kwa bei ndogo, kaka naye muda mrefu, ubora wa nyama umeshapungua. Kwa kuna changamoto kama hizo. Lakini wale wote ambao wanafanya ufugaji kibiashara ni wadau wetu. Tunawasaidia kutafuta masoko, tunawasaidia kufanya biashara pia. Kwa karibu karibu kwenye kufuga yani biashara ya mifugo hai.
Shukrani. Mimi nafuga kuku sana
Kuku.
Utakuja tena
Kuna kuku wangapi?
na kuku 500.
kwamba maziwa yako yabaki yote humo kwa sababu gani?
Kuku aina gani?
Kuna ni wa kienyeji lakini wako kwa ajili ya kutaga, ambako matetea kwa 300 na majogoo kama 200.
Unafugia wapi?
Niko Mkuranga kule kwa Mama Salma.
Kwa unafanya biashara kifupi. Sasa kama unafanya biashara inabidi ujisajili kwetu.
Okay.
Yaani wote ambao wanafuga kibiashara, anafuga kuku kibiashara, anafuga mbuzi kibiashara, anafuga ng'ombe, anafuga nguruwe, anafuga nini kibiashara, ni mdau wetu ambaye inabidi tumtambue. Na faida moja ya kutambua, tunakuunganisha na wewe unasema unatotolesha au na nyama unauza.
Ndio natotolesha na wengine wenyewe na
Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao kama hawa, unaona hawa wanatengeneza sausage mpaka za nyama ya kuku. Kwa hiyo tukakuunganisha, maana kuna mtu kule ana kuku wengi anauza. Huyu ambaye anatafuta nyama ya kuku tunaunganisha, mnafanya biashara.
nao
Lakini pia kuna mtu wa mahoteli wanataka kuku, wanataka nini. Kwa hiyo tukikusajili tukakutambua kutokana na taarifa zako, inakuwa rahisi kwa sisi kukuunganisha na watu ambao wanataka bidhaa yao kama ya kwako.
Kwani ofisi zenu ziko
Zetu ziko veterinary. Unafahamu veterinary?
kule?
Kama unaenda Tazara, kama unatokea huku kabla ya Tazara hapa.
Ndio, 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 kabla sawa.
Hapa ukiingia mle kuna ofisi zetu. Ambako zamani ilikuwa Wizara ya Mifugo pale.
Si pale ambapo wanapima na udongo nini, au sio pale?
Wanapima na udongo.
Si kuna sheli alafu
Ili komu unaingia.
basi maana mara mwisho nakumbuka miita ile nilikuja kwa ajili ya kupima udongo ambao tulikuwa tunakusanya kwa ajili ya kuchanganya nani za mifugo,
Kwa ukiingia mle udongo. Kwa mambo ya vyakula vya kuku na nini.
vyakula
Sawa kabisa ya. Kwa mle ukiingia mle.
hiyo na usajili wa fomu kwenye
Wewe ukija pale kwa uliza bodi. Ndio ukija pale sasa tunakupa fomu. Kutokana na nani yako tutakupa fomu ya usajili. Kwa utaeleza kwamba hasa una kuku wangapi, shamba lako liko wapi, mpango wako ukoje na nini na nini. Kutokana na maelezo yako hayo sasa tutakusaidia namna ya kujaza fomu.
ya kujaza
Na tutakupa na taratibu nyingine. Sio gharama, lakini faida ni kubwa.
kubwa. Maana nimeona kumekuwa na shida.
Faida ni kubwa sana.
Alikuja kututembelea bibi mifugo, akasema mbona hamjaniambia kama mnafuga? Ambia si ndio tumeanza, tumeona tulikuwa kwenye kupishana za kujenga, wametuletea kuku watu ambao walikuwa na nani wanasambaza, wametusimamia, jengo limeisha, tumeweka. Kwa hiyo bado taratibu, lazima mseme. Nikasema haya, hamna shida.
Kwa kama kikundi au uko mwenyewe kama familia.
Hapana, sisi ni kama familia.
Kwa hiyo hata kwa kuanzia pia unaweza kama alivyokuambia bibi mifugo anaweza pia akakupa ABC hizi za boli ya nyama, atakuwa anajua tu. Kwa hiyo karibu sana Mkuranga.
Haya, na mimi niko Mkuranga wewe.